Katika pitapita zangu za kuzisaka habari za mkoani Ruvuma, nilipofika Songea nilipata nyepesi nyepesi, eti kuna mzee aliyejikata korodani na wembe, kisa kasingiziwa kaiba. Waungwana walinielekeza nyumbani kwake. Anakaa kata ya Lisabon, mtaa wa Msufini. Nikamkuta mzee Peter Leonard Kifaru, maarufu Mzee Jiwe, ndiye aliyejikata korodani. Ni mzaliwa wa Songea vijijini. Anakuambia amezaliwa wakati Nyerere hajatawala katika kijiji cha Mwatimila. Elimu yake ni darasa la nne, darasa la nne la mkoloni. Aliingia Songea mjini mwaka 1958 na mwaka 1985 ndio mwaka alijikata korodani. Karibu kwenye kigoda cha Mzee Jiwe atusimulie.
Ninasikitika sana mpaka hivi leo, mpaka sasa, mpaka wewe unayenisikiliza unayeniona, sijafanikisha kupata mtoto wala mke wa kufunga naye ndoa au wa kumtolea mahali, kwa sababu baba yangu amefariki mimi nikiwa na miaka 2.
Okay.
Amefariki baba. Kwa hiyo mimi kwa namna nyingine nililelewa na kaka yangu kiukiwa ukiwa tu. Kama unavyojua maisha ya zamani na sasa ni tofauti.
Kweli.
Kwa hiyo mimi mpaka hivi sasa hivi nimekuja kuwa mzee, lakini hali sio nzuri.
Okay. Kwa hiyo hata hujawahi kuwa na mchumba kusema wa kukaa naye au mtu kuwa naye kwenye uhusiano?
Kutokana na enzi hiyo, kabla Nyerere hajatawala, ilikuwa Mtanzania, yani mtu kama mimi sio rahisi kupata mchumba, yani utashindwa jinsi ya kutoa mahali, hela utaipata wapi? Na mimi wakati nilikuwa nimetoka kijijini, nimekuja hapa mjini, ibidi nitafute kazi kwa Wahindi hapa mjini Songea.
Naam. Na labda Mzee Jiwe, kuna tukio lako la kukatwa korodani, wewe kujikata korodani, lilikuwaje? Nini kilisababisha?
Korodani kwa kweli ilikuwa ni matatizo kwangu mimi, yalikuwa ni mambo ya ajabu ajabu. Nilikuwa na jirani yangu aliniona kwamba mimi kama kitu nina uwezo wa maisha. Sasa yeye alifanya mbinu za kutumia watu, huyo jirani yangu watuma watu kuja kuniwekea kitu cha wizi, yani ni baskeli. Sasa kwa siku hiyo mimi nikaona si kweli mimi nionekanike mwizi wakati sijaiba. Na sababu huyo aliyeniwekea basikeli kwangu mimi alikuwa kama kitu jirani, lakini yeye aliona kwamba mimi maisha yangu ni mazuri, ili huyu nimkomoe tu, ili asinitambie tambie na ujirani wangu. Kwa hiyo nikaamua kutoa korodani, lengo langu nife, si kwamba lengo langu vipi, ili kunizingizia wizi, mimi sikupenda.
Okay. Na ulizikataje? Ulizikata na nini kwanza?
Hiyo nilifanya mahesabu makali sana kwangu mimi mwenyewe ninavyojijua. Kwa kuwa nyumba yangu imezunguka ua, nikaingia ndani chumbani kwangu nikakaa kwenye kisturu au meza, kulikuwa na kiwembe cha kunyolea ndevu. Kwa hiyo mimi nikachukua kile kiwembe na kukishika mkono wa kushoto, wa kulia na mkono wa kushoto nikashika koroda zile kuanza kuzilengeta sasa, na zikakatika na nikazitupa chini.
Okay.
Halafu nikaita wenzangu waliokuwa pale nje, kwa kuwa kulikuwa na starehe starehe kidogo, nilikuwa nauza uza pombe za kienyeji hizi. Halafu bado waliposikia hivyo wote wakakimbia, mimi wakaniacha.
Okay.
Sasa baada ya kuniacha, wao ndio walikaa wamefanya mipango ya kwenda polisi kuichukua polisi ili mimi waje wanibebe niende kituoni na moja kwa moja hospitalini.
Okay.
Na walifanya hivyo, na mimi wakati nilikuwa nafahamu kidogo, nikafika mpaka hospitalini, nilikuwa nafahamu. Kufika hospitalini ilibidi wanipeleke theater. Theater walinisaidia. Jinsi nilivyotoka theater ndio nilikuwa sina Sina akili sawa sawa, ikabidi wanipeleke kwenye wodi. Kwenye wodi mimi nilikaa kwa muda siku kama 4 hivi ndio nikapata fahamu niko kwenye wodi. Lakini nilikuwa nafahamu sababu yani ya kuja hapa. Nikajaribu kujieleza, akasema wewe mwenyewe hujui. Waliponipa maswali manesi kule hospitalini, nikaambia mimi nilikuwa sijui, najua tu niliyafanya hayo kwa sababu ya kunizingizia mimi kuiba basikeli.
Mm.
Sasa swala kama ile kwangu mimi lilikuwa ngumu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kule hospitalini walipofika wagonjwa wenzangu wengine wenye ajali za kuanguka na magari na hivi, ilibidi mimi niteremke kitandani wanitandikie chini. Mimi hiyo ndio nilikataa.
Mm.
Nikasema sitaki mimi kulala chini, katika maisha yangu mimi sijalala chini. Kwa hiyo sasa la msingi mimi naenda nyumbani. Asema haiwezekani wewe hujapona. Nikaambia ninaenda, lakini kitendo cha kulala chini sioni sababu.
Okay.
Kwa hiyo mimi aliitwa dokta mkubwa, na yule dokta mkubwa akasema mimi siwezi kukupa discharge mpaka wewe upone. Sasa nenda nyumbani, afu baadaye baada ya kila siku ya pili uje unakuja kufunga kidonda chako hapo hicho ulichokipatia mimi wewe mwenyewe nyumbani. Na mimi ilibidi nifuate hivyo kila siku, nashinda siku moja, siku ya pili na kwenda hospitali wananifunga kidonda mpaka ikafikia kupona.
Na kwa hiyo ni yale mayai yote korodani mbili zilitoka au?
Zote mbili zilitoka. Hivi nilivyo ni hivyo hivyo. Alafu nina ziki kubwa sana ya maisha.
Mm.
Yaani mpaka sasa hivi wewe mwenzangu huko uliko huko, kama unanisikia ninavyozungumza, tafadhali unisaidie msaada wa aina yoyote ile, kwa sababu hali yangu ni ngumu, ngumu sana, kwa sababu imefikia kilele.
Mm.
Wanawake wengi
Mm.
wananifahamu kwamba mimi niko open, sina koroda.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke kunikubali mimi kuishi naye sio rahisi.
Okay.
Kwa hiyo wewe unayenisikiliza, tafadhali utakaponiona au kama unajua au ulizia, jamani, mtu huyu fulani fulani bini fulani nitampataje? Mimi utanipata na kali Zaboni, mtaa wa Msufini, mjini Songea.
Na unakumbuka hilo tukio labda lilikuwa ni mwaka gani?
Kwa kweli kwa sasa hivi ni haraka haraka, kwa sababu tunazungumza na huyu mheshimiwa, yani wewe bwana mkubwa, nimesahau kwa sababu, lakini sikosei sana, lakini kwa kubuni tu ilikuwa mwaka 1980 kama na tano hivi.
Mm. Na pale awali wakati nakuuliza kuhusiana na masuala ya uhusiano, umeniambia hujawahi kuwa na uhusiano na mtu wa kimapenzi na hukuwahi kuoa. Na labda niongeze swali kwenye lile swali, ni kwamba katika maisha yako yote hujawahi kulala na mwanamke?
Huko nyuma nilikuwa na mwanamke, na mpaka nafikia kujifanya hivi nilikuwa na mwanamke.
Mm. Mm. Mm.
Mwanamke alienda kijijini kwa ndugu zake
Baada ya kujifanya.
kabla ya kufanya.
Ah, okay.
Yeye alipata habari hizo huko kijijini kwamba huko bwana yako iko hivi na hivi na hivi, amejiharibu.
Mm, mm.
Ndipo yeye alipotoka kule alikuja kuishi na mimi, lakini aliishi kwa masikitiko, na walio wengi walikuwa na wanamjoki, yani ni kama kitu wanamdharau kwamba kwa nini wewe unaishi na mwanaume ambaye wewe hakufanyi kitu cha mapenzi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yeye alikuwa na wajibu kiurahisi tu kwamba nimeamua mimi kumpenda, kwa hiyo kumwacha siwezi.
Mm.
Kwa hiyo nimeishi naye huyo mwanamke ni kipindi kirefu sana, wakati mimi nimeshajiharibu.
Okay. Na labda kipindi unaishi naye ukuona dalili za kwamba okay, kwa sababu amfanyi mapenzi, amfanyi chochote, kwamba dalili za yeye kutoka kimahusiano na watu wengine wa kwako wa karibu?
Huyo mwanamke ninavyofikiri mimi mia kwa mia kwamba alikuwa na huruma sana, alikuwa na mapenzi sana na huruma kwangu mimi.
Mm.
Tuliweza kuishi kipindi kirefu kidogo kama miaka 3 4, lakini sasa kutokana na matatizo ya watu,
Mm. Mm.
yani wenye maneno maneno, ikawa yule mama wanamsema sema. Kwa hiyo aliamua kwenda kwa wazazi wao Kijijini, maeneo ya huko Peramiho huko. Kwa hiyo mimi kaniacha peke yangu mpaka kufikia leo saa hizi.
Mm. Na aliondoka kwa sababu ya maneno au ni kwa sababu ya tatizo alilonalo?
Kwa namna nyingine yeye aliondoka sababu ya maneno. Wewe unaishi na mtu kama huyu, wewe mwenyewe huoni aibu? Humu ndani mnafanya fanyaje? Yeye anasema ya ndani tunayajua sisi wenyewe.
Mm. Mm.
Sasa kutokana na akili ya mwanamama alivumilia, alifikia kilele kuchoka na maneno ya watu.
Mm.
Ilibidi mimi aniambie habari za uongo.
Mm.
Bwana, mimi naumwa umwa, kwa hiyo naomba ruhusa niende kwa ndugu zangu au kwa wazazi wangu. Kwa kweli kutokana na kero hii kwangu mimi ilizidi, ilibidi nimruhusu aende, na alienda.
Mm.
Na kufikia leo toka atoke huyo mpaka sasa mimi sina mwanamke wala mchumba wa aina yoyote ile. Ndani mwangu niko peke yangu. Hapo ninapozungumza maneno hayo ndio nyumba niliyofanyia hayo mambo hayo yote hayo, na mwanamke ametokea nyumba hiyo hiyo, yani hii ninayozungumzia sasa.
Mm.
Nimekaa hapa na unavyonisikia nazungumza.
Okay. Na kwa hiyo nani waga anakusaidia shughuli zako za hapa ndani?
Kwa ukweli, bila kujidanganya, mimi nilipo hapa Mungu alinijalia kwamba nimezaliwa kiukakamavu.
Mm.
Sasa jinsi hakuna na mimi kukaa kimya bila kujishughulisha haiwezekani. Sasa hivi mimi hakuna kinachonisaidia, ni kushika jembe mpini kwenda kulima. Nikipata mbolea kidogo na wekelea mbolea shambani, ninapata tu mahindi kidogo twa ugali tu.
Mm.
Hakuna kitu kingine tena mimi kinachonisaidia zaidi ya hapo. Sasa kutokana na umri wangu sasa hivi nimeishiwa sana umri, kwa sababu umri wangu sasa hivi umefikia kilele, yani ni mtu mzima, kwa sababu mtu kufikia miaka 87 halafu akamudu kulima sio rahisi, lakini mimi najitahidi.
Mm. Mm. Naam. Nimeona pia una tatizo la macho, huoni. Unafanyaje shughuli zako za kilimo, kupika na vitu kama hivyo?
Hilo lote hili namtolea Mwenyezi Mungu. Ninaona kwa mbali sana, alafu jicho moja ni kabisa sufuri, yani halioni.
Mm.
Hilo jicho moja kidogo kidogo sana, lakini mita 3 mtu simuoni, lakini mita 1 naweza kumuona. Hilo jicho moja ndio linanisaidia. Ni sasa kama unavyojua, hata ungelikuwa wewe kipofu, kipofu anaenda shule.
Mm.
Sasa kule shuleni huwezi kujua anasoma somaje.
Kweli.
Ndivyo nilivyo mimi, sielewi Mungu ananisaidia vipi, lakini naona tu kuanzia mwaka 80 na 1980 na mpaka kufikia leo mimi naishi kiugumu ugumu tu, na sielewi mwisho wake itakuwaje, lakini ninavyoona mwisho wangu sasa hivi ni mfupi sana, yani mawili, kufa au sijui nifanyeje, hata nashindwa hata kujiamulia.
Mm. Na ikitokea sasa mtu akitaka kukusaidia kwa namna moja ama nyingine, anakupataje wewe?
Kusema ukweli, mtu huyo mtu anipate mimi, nipo hapa Lisaboni, mtaa wa Msufini. Kwa hiyo jina langu mimi linajulikana mno mno mno, kwa sababu hapa Lisaboni nimeshaishi sio chini ya miaka 50.
Mm.
Katika miaka 50 wanaikuja, wanaizaliwa na wanazaa watoto, mimi wananiona. Kwa hiyo mimi mtu kuniuliza jina langu, jamani tunataka kumuona mzee Jiwe, mimi utanipata haraka sana. Kwa hiyo mimi niko hapa Lisaboni, na hiyo nyumba ninayozungumza sasa hivi niko ndani ya nyumba yangu, nimejenga 1968, ni muda mrefu. Kwa hiyo mimi hapa nilipo hapa ni mwenyeji sana, sio mgeni.
Okay.
Kunipata ni rahisi.
Naam. Na labda nirudi kwenye suala la wewe kujikata korodani. Kwa hiyo sasa unaweza ukaniambia labda kazi ya uume wako kwa sasa ni ipi? Kazi yake ni ipi?
Kwa ukweli mimi, kwa sababu haya yote yamenipata mwenyewe, inabidi nizungumze ukweli.
Mm. Naam.
Mimi nilipotoka hospitalini nilikaa mwaka mmoja.
Mm.
Huo mwaka mmoja, huyo mke wangu na mimi mwenyewe, swala la tendo la ndoa lilikuwa sio rahisi.
Mm.
Lakini baadaye baadaye nikaona Ile bunduki yangu ina yenyewe inapenda nini kushituka shituka.
Mm.
Kwa hiyo nikaibidi nianze moja kuilazimisha.
Mm.
Na mke wangu kwa sababu ni siri ya nyumba alikubali.
Mm.
Ilikuwa tunasukutua, na ndio mwanamke huyu kwanza namsifu, alivumilia kwa muda mrefu hata alipoamua kutoka. Mimi niliona jambo la kawaida tu. Kwa kweli huyo mwanamke nimeishi naye sio chini ya miaka 10 nikiwa naye yeye.
Mm.
Kwa hiyo kwa miaka 10 mimi nikiwa sufuri, yani sina nguvu ya kiume, niliona alivumilia sana.
Mm.
Hata alipoanza matatizo kusema mimi naumwa naenda kwa, nilijua hiyo ni moja gia tu ya kutaka kutokea hapa nyumbani. Na ni kweli ametoka mpaka hivi leo ninavyozungumza niko peke yangu.
Mm.
Sina mwingine tena zaidi hapo. Natoka ametoka huyo, naishi peke yangu. Haja ndogo
Mm.
inatoka bila kuna matatizo.
Mm.
Ile bunduki haisimami kamili kamili kama kwanza.
Mm.
Inakuwa legelege sana, kama tungesema nini, kama mlenda au ugali usioiva.
Mm.
Maana sasa inaelekea sasa mimi nakuwa kama mwanamke. Kwa wakati huo mara ya kwanza ilikuwa ile bunduki ilikuwa unaishikilia mkono wa kushoto au wa kulia, alafu mpaka unamaliza unaikung'uta, unaachilia, alafu ukiachilia, ha? Lakini sasa hivi yani kanakuwa kama mlenda uliotia bagadi, kana kwa laini. Hata wewe ungekuja kukaona ungesema roho pole sana.
Ushajaribu kutumia dawa za hospitali au dawa za kienyeji?
Kwanza hiyo kutokana na umri wangu sitaki kutumia dawa za ya aina yoyote ile ingine, kwa sababu hiyo nikitumia itakuwa mimi nikazane kutafuta hela, na naki nikitumia ile bunduki itakuwa bunduki kweli.
Mm.
Sasa ile bunduki ile ikisimama inataka kupiga mnyama au kupiga yule ng'ombe, itabidi ile ng'ombe na yenyewe idai posho kwangu mimi, na mimi sitaki. Kwa hiyo mimi nimekaa tu kama nilivyo, kwa sababu bunduki ile nikipiga haitoi risasi lenye ni lenye sumu ya kuzaa mtoto, itakuwa ni jina tu nimeipiga risasi, lakini litakuwa halina nguvu.
Okay.
Kwa hiyo sitaki.
Na hospitalini walishakwambia kama inawezekana kurudishia korodani nyingine au kitu kama hicho?
Hospitalini mimi nilitoka nikiwa nina hasira, kama nilivyosema kwanza, kama ulivyonisikiliza, kwamba mimi sikuruhusiwa na kupata nini kile kikatasi cha discharge ya kutokea hospitalini, ila waliniamini, we nenda, baada ya kila siku ya pili uje ufunge kidonda chako hapa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi hospitalini sikutaka kudodosa kitu cha aina yoyote ile, ili mimi nitaka kupona tu, na kweli nilipoona tu nimesikia nimepona, basi sikwenda tena kudai discharge. Nikaona kwamba tabu yote yani. Kwa hiyo nilichoamua ni hicho hicho, basi imekwisha.
Mm. Ikitokea mtu akaja kuambia kuna korodani za bandia wa kuwekea, utakubali?
Hapana, hiyo siwezi kukubali kwa sababu umri wangu umeisha.
Ah.
Ingelikuwa mimi mpaka sasa hivi nina miaka 60 au tuseme 50 au 70 walao, lakini na miaka 87, yani hata hivi namshukuru Mungu bado kidogo nina nguvu ya kujisaidia mwenyewe kutafuta kazi, kupata 100 200 ya kula. Yule mwanamke kama habari za mimi anazijua, anipate, yani tuonane, ye na mimi tukae tuzungumze. Ni kama atasema bwana, mimi nataka wewe na mimi tupike ugali tule, yani chakula tule. Ha, mimi nitakubali, si nipumzike kukaa jikoni bwana. Hiyo mimi nitalipenda sana. Alafu kwa namna nyingine kama yeye anakuja kwa moyo wa mapendo ya kunipenda mimi na kwa dhati, mimi nitashukuru, manake mimi nguvu kidogo ninazo, natafuta, tunakaa tunakula. Hakuna lingine zaidi ya hapo. Mwanamke namna hawezi kutokea, na akitokea nitafurahi. Wewe unayeona mimi ninayezungumza haya leo saa hizi, nitafutie mtu kama huyo uniletee, mimi nitafurahi sana, ili wewe na mimi tutaanza kuzungumza. Halafu huyo mwanamke kwa kutaka nini kumweka sawa aje, halafu Yeye na mimi tuanze kuzungumza naye. Wewe zungumza naye huko huko, halafu mimi nitampokea, kwa sababu mimi sasa hivi nilivyo sina matatizo gharama ya vitu fulani fulani vinavyonidaidai mimi kimaisha. Mimi sasa hivi nadaiwa na ugali tu, nile nilale basi, hakuna lingine tena. Na huyo yeye na mimi tutalala, alafu namna nyingine atapata sifa kubwa sana tena nzuri sana kwa majirani zangu. Nasema sisi tulikuwa tunamuogopa, kumbe mnaishi vizuri. Maanake najua wazi wao watamdekudeku kufanya nini, kutaka kujua humu ndani tunalalaje. Yeye hata akisimulia sawa tu, mimi sasa hivi muda wangu umeisha. Matatizo mimi sina, kwa sababu mimi hospitali walinidhibiti vizuri sana, yaani nimepona, na huwezi kujua hapa kwani palikuwa na koroda, pamekaa tu fresh, yani pamepona safi, na bunduki ipo,